Wabunge wenu ya kwamba tunaweka pesa shilingi bilioni 5 ya barabara zile ndogo ndogo
Uongo. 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 Uongo, uongo. Uongo.
kati ya hiyo barabara ambayo tunajenga.
Uongo.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameanza ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo za siku 3 kule Mlima Kenya, Nyeri County, manyumbani mwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto siku ya leo ameanza ibada na baada ya hapo akaamua kuingia ground ili kuendelea na maendeleo, kuendelea kuwapanga watu wa Mlima Kenya. William Samoei Ruto amekuja gundua kwamba muda unazidi kuyoyoma na yale mambo ambayo aliwaahidi watu wa Mlima Kenya bado hayajatamatika na mengine hata hayajaweza kuanza. Kuna Mau Mau Roads kule Mlima Kenya ambazo bado hazijakamilika, mambo ya majani chai haijaweza kulainishwa, mambo ya maziwa, na haya ni mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa hayapatie kipaumbele pindi tu alipoingia uongozini pale mwaka wa 2022. Kando na hayo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto aliwasaliti watu wa Mlima Kenya na sasa hajui ni mbinu gani ambayo ataitumia ili arudi pale ground aweze kukubalika na kupata kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Kuna makosa mengine watazamaji wangu kwenye ulingo wa kisiasa yanaweza kusamehewa, lakini mahali imefikia usaliti ukaingia. Watu wa Mlima Kenya walisimama na William Samoei Ruto 2022 wakampatia asilimia zaidi ya 50 ya zile kura ambazo aliweza kushinda nazo. Hao watu sasa hivi hizo kura hawaziweki tena kwenye kikapu kimoja na kumpatia William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu watazamaji wangu. Muda umebaki mchache, mwaka ujao wananchi watakuwa wanaingia tena kwenye uchaguzi mwingine, na ili eneo la Mlima Kenya bado analitegemea sana, anatarajia likuje kumsupport mwaka wa 2027, lakini atawaconvince aje hawa watu wa Mlima Kenya ya kwamba hatowasaliti tena baada ya kuchukua uongozi pale mwaka wa 2027? Atarudisha aje nyuma yale makosa ambayo amewafanyia watu wa Mlima Kenya? Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, imekuja kumpatia William Samoei Ruto sifa mbaya pale Mlima Kenya, na chama cha UDA kinakuja kukataliwa, kinazidi kukataliwa kabisa. Na hata yeyote ambaye anasimama sasa hivi na kuanza kusifia mambo ya UDA, kuanza kusifia ajenda za two term, mtindo umekuwa ni ule ule, anakuwa heckled, anazomewa, anafukuzwa, na inakuwa ni vigumu kabisa kwa kiongozi ambaye alishiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua kupata muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Kuna viongozi ambao watazamaji wangu wanajua kwamba wao ni one term. Hilo hata usiulize, kwa sababu wengi wao walienda kukimya kabisa. Kuna wengine hata hawaonekani ground, hawaonekani kuleta maendeleo yoyote. Wao walienda na wakaridhika, wamesahau ya kwamba 2027 watarudi tu pale ground waanze kuwaomba wananchi kura. Na sasa kama hauna nafasi yoyote, wewe hauna uhuru wa kukutana na wananchi wako, itakuwaje tena utaingia kwenye ulingo wa kampeni na kuanza kuwaomba kura? Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kujionea vile ambavyo mambo yamekuwa siku ya leo, ambako William Samoei Ruto ameanza ziara zake za siku 3 kule Nyeri County. Je, kweli hawa watu wa Mlima Kenya wako tayari kumsamea William Samoei Ruto na kumchagua tena kwenye muhula mwingine wa pili pale mwaka wa 2027? Hebu sikiza baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto anazidi kuwa promise na kuwapanga kuwafanyia watu wa Mlima Kenya kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Huwa hapo katikati tumewasafirisha. Pia mambo ya chai tunanyorosha. Huyu waziri nimemwambia what to do with the tea trade in Mombasa so that we streamline, na wabunge wetu hawa wamebadilisha sheria, tumependekeza kule bunge so that we can do more value addition of our products in Kenya. Na shughuli zile zingine zote, chairman wetu wa KCC yuko hapa, huyu Kamiru nilimpatia nafasi hiyo. Sasa hiyo KCC bado tuko na matatizo kidogo, na nimempatia maagizo ya kwamba vile tulirekebisha mambo ya KTDA, vile tulirekebisha mambo ya sukari, ndio tutarekebisha mambo ya KCC.
Hatutaki wakulima wangoje miezi 2 3 ati malipo yao ya maziwa. Hakuna maziwa inapatiwa mtu kwa credit, si ndio? Kila mtu tuwachane hapo, kila mtu akipata haki yake anatoka. So we have agreed on what to do and we are carrying out reforms in that sector. Huyu Kilemi ambaye ni PS wa sekta hiyo nimemweleza what to do. Juzi tumetoa pesa bilioni 2 ya serikali kulipa wakulima, na niliwaambia hiyo ni pesa ya mwisho serikali kutoa. Sasa nyinyi tutapanga KCC. Hatuwezi kwenda kulipa maziwa yenye hatukukunywa. Mwenye alikunywa maziwa alienda wapi? Si ndio? Si kama maziwa imepelekwa KCC imeuzwa, iliuziwa nani? So nyinyi wangwana mtajipanga hapo. So na kazi zile zingine zote ambazo tulikubaliana pamoja na nyinyi. Kwa sababu mimi nitakuwa sehemu hii ya Nyeri leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa. Sitaki kusema sana. Leo nimekuja hapa kanisani. Kuna shughuli nyingi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi. Mmesikia ndugu yangu Wambugu ameongea kuhusu barabara za hapa. Nyinyi mnajua tulianzisha kama serikali chini ya President Uhuru barabara za Mau Mau, naitwa Mau Mau Roads, kilomita karibu 600. Na hizo barabara ilikuwa imefika 20%, kakosekana pesa. Lakini sasa nataka niwatangazie from last year tumekuwa na pesa ya kutosha. Sasa hizo barabara zinaendelea za Mau Mau. Mwaka huu tumewapatia shilingi bilioni 2 contractors wetu. Hiyo barabara ya lot 3 ya hapa ya kuunganisha Othaya, kuunganisha Kieni mpaka Tetu, hiyo barabara ni 60%, na mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo barabara. Barabara zile zingine ambazo tulipatia contractor hapa, vile mheshimiwa amesema, kulikuwa na mahali ilikuwa na pipe ya maji ikatuchelewesha kidogo. Huyo contractor alikuwa na matatizo kiasi.
Na mtazamaji, mambo yamekuwa ni mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise watu wa Mlima Kenya tangia mwaka 2022. Imekuwa ni promise baada ya promise. Sasa muda umeyoyoma na bado anaendelea kupromise watu wa Mlima Kenya, anaendelea kuwapanga, anaendelea kuwatengea. Ni mambo gani ambayo atawatimizia ili wamkubali pale mwaka wa 2027? Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye ako na kipindi kigumu kuanzia sasa hivi hadi kwenye siku ya uchaguzi pale mwaka wa 2027 ni huyu William Samoei Ruto. Ule upinzani ambao umeinuka dhidi yake pale Mlima Kenya inazidi kuwa vigumu kudhibiti. Ground ndio kusema, wananchi ndio wanapiga kura na sio viongozi. Na kwa hivyo kama ground yenyewe imekataa, wananchi wamekataa mambo ya UDA, mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, basi ni hivyo, na msimamo unazidi kuwa one term. Watu wa Mlima Kenya wameona ya kwamba huyu William Samoei Ruto ni kama hakuwa na haja na wao, yeye alikuwa na haja na ushindi, na baada ya kupata huo ushindi sasa akakuja kuwasaliti hao watu wa Mlima Kenya, na hilo jambo watazamaji wangu haliwezi kabisa kufutika kwenye mioyo ya hao watu wa Mlima Kenya. Hawawezi kukubali tena kudanganywa. Once bitten twice shy, walijifunza the hard way. Kwa kweli watazamaji wangu, hawa watu wa Mlima Kenya kama wangemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anawaonya kuhusiana na uongozi wa huyu William Samoei Ruto, leo hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine tofauti. Pengine hata Raila Amolo Odinga angekuwa bado yuko kwenye uongozi, lakini Waswahili wanasema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Walimuona Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, walimuona alikuwa na mdhulumu deputy wake wa kipindi kile ambaye alikuwa ni William Samoei Ruto. Na kwa hivyo kutokana na ile huruma ambayo walimuonea William Samoei Ruto, wakaamua kumpatia kura zote na kumwezesha kushinda. Sasa ndio hao wanajutia sasa hivi, wao ndo wanalia kila uchao, serikali ni mbaya, uchumi ni mbaya, hatupati maendeleo, wakafanyiwa impeachment. Yaani wao ndio wa kwanza sasa hivi kuongoza kwa kulalamika, kunungunika na kusema ya kwamba hawapati lolote, licha na kuchangia pakubwa kwenye ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na yepi kuhusiana na William Samoei Ruto kurudi pale Mlima Kenya sasa ili aendelee kutafuta kura za mwaka wa 2027. Je, unaona kweli hawa watu wa Mlima Kenya watamsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine, ukizingatia kwamba kuna mambo ambayo William Samoei Ruto amewafanyia mambo ya aibu, mambo ya kuwasaliti? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.